BMG pamoja daima.
Niwashukuru wote kwa nafasi zenu pamoja na viongozi wenu. Zoezi hili limechukua muda mrefu kwa sababu tu, na niombe lisijirudie, kwa sababu baadhi yenu wananchi hamkutaka kuwa wakweli mwanzoni, mnatoa taarifa zisizo sahihi wakati wizara inafanya kazi ya uthamini. Unapotaka kazi yako iende haraka, unatakiwa kuwa mwaminifu katika utoaji wa taarifa. Zoezi hili limechukua muda mrefu kwa sababu ya ile kitu inaitwa tegesha. Kesho unatoka hapa unakwenda unapanda migomba sehemu, umesikia kwamba Barrick wanataka eneo lile, au unaweka mimea unamwagilia usiku na mchana ili uje kulipwa. Acheni tabia hiyo, inawacheleweshea maendeleo. Na kwa sasa maeneo yote ambayo yameshaainishwa kwamba yanaweza yakatumiwa na mgodi, tafadhali tunaomba msiweke tegesha, kwa sababu tumeshachukua picha kwa drone, tunayajua maeneo yote na hali halisi ilivyo. Kwa hiyo sasa hivi ukisema unaenda kufanya tegesha kwamba baadaye uweze tena kulipwa zaidi, haitakuwa hivyo. Ninawaomba tuondokane na hilo ili tuweze kuwa waaminifu zaidi katika mazoezi haya. Leo mnakwenda kulipwa pesa zaidi ya bilioni 34 kwa wananchi wote wanaohusika. Niwaombe sana, usikimbilie tena kwenda kununua ardhi sehemu ambayo najua kesho na kesho kutwa haupo, ili uweze pia mnaanza kufanya speculation ya bei za maeneo hayo. Tunawaomba hilo lisifanyike, kwa sababu ukifanya hivyo na ukaweka tegesha bado utapoteza hela yako. Wizara iko makini kuhakikisha kwamba kila haki ya mtu inalipwa, na ndio maana mthamini mkuu amekuwa akija na kurudi Nyamongo ili kuweza kufikia hatua ambayo tumeifikia leo. Kwa hiyo niombe ushirikiano huo ambao umeufanya kwa kipindi kile, basi endelee hivyo hivyo. Serikali ya Dr. John Pombe Magufuli ni sikivu, mlitoa kilio chenu na Barrick leo wanakwenda kutoa pesa kwa wahusika. Niwaombe sana tuendelee kushirikiana, tuko kwa ajili ya kufanya kazi. Ardhi ni mali, ardhi ni mtaji, ukiitunza itakusaidia. Hongereni wale wote ambao leo mnakwenda kupata cheki. Asanteni kwa kunisikiliza.